Katika historia ya mwanadamu, mapambano kati ya mema na mabaya yamekuwapo tangu zama za Edeni. Biblia inaelezea kwamba Shetani amekuwa na nia ya kuchukua nafasi ya Mungu na kupokea ibada inayomfaa Muumba pekee. Tukio muhimu linaloonyesha juhudi zake ni majaribu ya Yesu jangwani yaliyorekodiwa katika Mathayo 4 na Luka 4. Katika maandiko haya tunaona wasiwasi, mgongano kati ya Kristo na Shetani unaodhihirisha mapambano makuu kati ya nuru na giza. Yesu baada ya kufunga kwa siku 40 alikutana na Shetani ambaye alitumia mbinu tatu za kumjaribu. Shetani alimshawishi Yesu abadilishe mawe na kuwa mkate ili kushibisha njaa yake. Hili lilikuwa ni jaribu la kumfanya Yesu atangulize mahitaji ya kimwili badala ya kumtegemea Mungu. Lakini Yesu alijibu kwa kusema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mathayo 4:4. Katika jaribu la pili, Shetani alimtaka Yesu ajitupe chini kutoka kwenye kilele cha hekalu, akitumia maandiko vibaya ili kumshawishi kuwa malaika wangeokoa maisha yake. Hili lilikuwa jaribu la kumfanya Yesu ajaribu uwezo wa Mungu, lakini Yesu alikataa akisema, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Mathayo 4 mstari wake ni wa 7. Shetani alionyesha Yesu falme zote za dunia na kumwahidi kumpa mamlaka hayo yote iwapo tu angemwabudu. Hili lilikuwa jaribu la mwisho lililoonyesha azma kuu ya Shetani kupokea ibada anayostahili Mungu pekee. Lakini Yesu alimkemea akisema, ondoka Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Mathayo 4 mstari wake ni wa 10. Katika kila jaribu, Yesu alitumia neno la Mungu kama silaha yake kuu dhidi ya hila za Shetani. Hili linatufundisha kuwa njia bora ya kushinda majaribu ni kwa kutegemea maandiko na kuishi kulingana nayo. Shetani bado anajaribu wanadamu leo kama alivyomjaribu Yesu, akitumia tamaa ya mwili, kiburi cha maisha na tamaa ya mamlaka. Kwa hiyo, tunapaswa tuweze kuwa waangalifu tusije tukakubali ibada ya Shetani na tukaacha kumwabudu Mungu. Yesu alishinda majaribu kwa kutegemea Mungu, nasi tunaweza kushinda iwapo tutafuata mfano wake. Swali kuu kwetu ni, je, tutamwabudu Mungu pekee au tutadanganyika na hila za Shetani?